Thank you for watching. God bless you. Bye bye.
Bwana asifiwe. Ukiwa hivyo wewe sio kawaida, unatakiwa ukuje tukuombee urudi vile Mungu amekuumba. Bwana asifiwe. Sababu mtu ameumbwa akiwa mtu mnyonge. Bwana asifiwe. Unatembea, unafika pahali, unasikia ai, hiyo safari nitatulia. Hata Elija ule nabii mkubwa sana alifikanga pahali kama hapo, hata anaenda anafika, anaambia Mungu, sasa mimi naona tu nichukue tu, sababu vile maisha imenifikisha naona nimeleme, lakini kuna Mungu anayetutia nguvu. Bwana asifiwe. Kwa Mungu. Hata Yesu Kristo mwana wa Mungu alipitia na alishinda. Praise God. Utakutana na magonjwa, utakutana na njaa. Kwanza wazazi, saa ile hauna chakula ya kupea watoto, hata afadhali wewe usikie njaa kuliko mtoto. Si ndio Mama Shiru? Imagine mtoto akikulilia hakuna chakula ama ile mlikula usiku iliisha, akili yake inamwambia kesho lunch hatuna, jioni hatuna. Najua mawazo inamwambia sasa mambo ni mabaya. Unaona anaanza kukaa tu na hasira. Hata ukimwambia labda twende kanisa, unaona anajivuruta. Sababu anasema sasa tunaenda kanisa, tukitoka tutakula nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua nyinyi labda mjapitia hizo hizo tumepitia. Najua Joseph tumepitia hiyo. Karibu, si ndio? Tumepitia. Bwana asifiwe. Ama mwenye nalipa nyumba, unaona siku imekaribia. Ni 25, 27 Nyambura. Unaona siku imefika. Mwingine analipa tarehe 5. Inaingia kama leo ni tarehe 3. Roho inaanza kusema boom boom boom. Sababu landlord dakika yote anaweza ku. Bwana asifiwe. Lakini kuna Mungu ambaye anajua matatizo yetu yote. Yeye alipitia njaa, alipitia kutusiwa, alipitia kuchoka. Hata kuna siku alifika akasema, Mungu, kama ungetaka uniondolee hii kikombe. Lakini akasema sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako ifanyi. Sababu kama ni yeye alikuwa anaulizwa angesema, oi Mungu, nimeinua mikono. Hii fahari nimefika sasa mimi. Unajua aliomba mpaka alitoa jasho ya nini? Ya damu. Haikuwa mchezo. Mama Joy, kama ungeambiwa ati wewe ile msalaba beba, ubebe alafu ndio inaenda kukusulubisha. Si ungesema afadhali tu mniue mara moja kuliko kubeba hii msalaba alafu niende niwekwe misumari. Unajua alijua vile watu wanafanyiwanga. Ilikuwa ni kawaida, mtu criminal alikuwa anafanyiwa hivyo. Kama vile Kenya tunasema kinyonga. Kinyonga ya Waisraeli ilikuwa hivyo. Unatolewa nguo yote, unawekwa kwa msalaba, unawekwa katikati ya njia. Mahali wa makutano kama pale Gitaru kwa junction. Watu wakitoka Wangige, wakitoka Nairobi, wakitoka Nakuru, wakitoka wapi, wote wanakuona. Alijua hivyo. Si kama ni mimi ningesema woi, nikateni tu mara moja kuliko hiyo hai, lakini alivumilia. Alijua hiyo ndio njia ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, tafadhali ambia mwenzako usife moyo.
Usife moyo.
Unajua hii safari shetani anakujanga kukuua moyo. Kuna kitabu inaitwa The Pilgrims, huyu Pilgrims whatever. Hiyo inapotea. Rugano rwa mugendi, rugendo rwa mugendi. The Pilgrims Progress. Yeah, exactly. Pilgrims Progress. Ilikuwa imeandikwa na mtu anaitwa John. Safari ya msafiri. Yeah. Alikuwa anapitia mambo magumu. Anapitia pahali inaitwa soko ya mambo ya bure. Anaambiwa chukua hii vitu ya bure uachane na safari. Anasema mimi sitaki hiyo vitu ya dhambi hiyo. Mimi sikuitiwa hiyo. Anakataa, anaenda. Anakutana na mtu mwingine, anakuja, anarudi nyuma, anamwambia mimi nilikuwa naenda safari, nikakutana na mambo ngumu, nikashindwa, sasa narudi na kuomba turu. Anamwambia mimi sitarudi, mimi naendelea na nini? Utakutana na watu watakumaliza hata moyo, watakumaliza hata imani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ni vizuri ushikilie imani. Bwana asifiwe. Hawa watoto watakontroliwe, watachukua mawazo yetu. Kama ni kushikwa washikwe ama wakae pahali, sababu sasa mawazo yote itaka. Shetani ni mjanja, anafanyanga tu kitu ndio akili ifanye nini? Na ndio unaonanga mwingine anavaa viatu ile ya kongo kongo, anakuja badala ya kukuja polepole, na neno la Mungu limesema ukiingia nyumba ya Mungu uende kwa nini, anakuja kongo kongo kongo.
Sasa ndio akili yenu ifanye nini? Shetani ako na nini yake. Mwingine anaweza kuja na mavazi tu fulani ya kuchukua nini? Yeye mwenyewe hajijui, lakini shetani anatumia kitu. Bwana asifiwe. Ni vema tuwe tunakuwa macho na tunaweka rada ile inaitwa network vizuri, tusichukuliwe na adui. Bwana asifiwe. Kama sasa unaona ni kama tunapotea pahali tulikuwa, lakini Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Tusife moyo. Haleluya. Imagine wakati ulizaliwa ulikuwa katoto, hata hukuwa unajua kukula, hukuwa unajua nini, na saa hii si umeendelea? Si umekuwa hata wewe ndio mzazi? Mwingine si hata kama wewe ni mtoto, si umeendelea, uko na mwili mkubwa, unaweza kujitembeza. Na zamani ulikuwa unashikwa hivi, unabebwa, ukiweza kutembea unashikwa shikwa ukianguka. Na sasa si tunaendelea. Hivyo ndio maisha iko hata ya wokovu. Hautakaa hapa penye uko umefinyiliwa milele, utatoka. Bwana asifiwe. Kama umelemewa na mizigo, hiyo mizigo itaondoka na utaendelea na safari na utakuwa mshindi na utaweza kuvumilia wengine, kutia moyo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone neno kutoka kitabu cha Zaburi 40, Zaburi 40. Zaburi 40 ambapo mtumishi wa Mungu Daudi anasema, anatutia moyo, anatupea ushuhuda, maana alipitia na aliona mkono wa Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Hata sisi kila mmoja wetu najua uwezi ukosi ushuhuda mjambo Mungu alikutendea. Hata labda kuna siku ulikuwa mgonjwa sana na sasa hata ukumbukangi, labda venye nikisema hivi ndio utakumbuka. Kuna siku ulikuwa nini? Kama sisi na Joseph tushalala hospitali sana. Tumeshalala sana na Mungu anatuondoa kwa hiyo kitanda ya hospitali. Hata mwingine, hata dada yetu Esther tushakuwa tunamwangalia huko Kihara Hospital akiwa anaona matumaini imefanya nini wakati wa kubarikiwa na nani na blessing huyu. Alikaa akakaa hata wiki ikapita, kakaa zaidi wiki mbili, na Mungu alikuja. Saa hizi hata ulisahau hiyo maneno, unaonanga mtoto unafurahia, sababu shida haiishi milele. Bwana asifiwe. Hata matatizo uko nayo, nataka kukuambia leo, unaambia bye. Bwana asifiwe. Hautaishi na shida na magonjwa na kutusiwa. Hata Hana si alifika mahali Mungu akamtendea, adui yake akakosa matirio. Si Penina sasa alikosa matirio, alishindwa. Au sasa nitamwambia nini? Nilikuwa na mtusi juu ya mtoto, sasa mtoto amekuja, nitamtusi nini juu ya Bwana? Bwana ako naye. Juu ya baraka anatafuta anako. Shetani atakosa kitu ya kukutusi, ya kukuchekelea. Bwana asifiwe. Sababu Mungu huwa anakuja, anakumbuka watu wake. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Daudi akasema katika Zaburi 40 mstari wa kwanza, nalimngojea Bwana kwa subira, akaniinamia, akasikia kilio changu. Bwana asifiwe. Wakati unangoja Mungu kwa kuvumilia, Mungu husikia kilio yako, na masikio ya Mungu sio kiziwi. Haleluya. Ile maombi yote unaombanga, hata ingine unaomba kama unalia kwa siri ukiwa kwa nyumba yako ama ukiwa katika nyumba ya Mungu, unamlilia Mungu, unamwambia Mungu nikumbuke. Mungu masikio yake sio kiziwi. Bwana asifiwe. By the way, masikio ya Mungu sio mbili kama hii yetu. Masikio ya Mungu ni ya ajabu, hata huwezi ukaelezea. Saa hii anatusikia, saa hii anasikia wale wako Amerika, wale wako Mombasa, anasikia kila mtu. Unaweza fananisha hiyo masikio? Anakusikianga. Daudi akasema, nilimlilia, nilimngoja Bwana nikiwa nasubiri, na akaninamia, akanisikilia kilio changu. Haleluya. Unahitajika kungojea Mungu kwa kuvumilia. Haleluya. Usife moyo na usichoke. Unajua saa ile mtu anataka kumaliza safari ndiye anasikianga kuchoka. Ukilima shamba, Mama Joy najua huko Kisii unalimanga. Saa ile sehemu unataka kulima umebakisha kadogo, mtu anasikianga kuchoka. Lakini unajijaza unasema wacha nimalizie hii hatua tano hii, wacha hata mtoto analia ako na njaa, muende nyumbani unamwambia ngoja. Si ndio Joseph? Wacha tumalize. Kwa Kikuyu tunasema mbere. Kedekie kabere gaka ani. Kedekie kabere gaka, mtoto unamtuliza, mwambia wewe tulia. Unampatia mavitu hapo acheze nayo kwa shamba.
Wengine tunawasegelea kashimo, unamkalisha hapo, inakaa kama kirai, akae hapo, analia analia, unamwambia nyamaza, ndio nimalize nini? Sababu saa ile unataka kumaliza ndio inakuwa ngumu. Hata Joseph ananiambianga juu achafanya kazi ya security usiku sana. Saa ile usiku inataka kuwa asubuhi, giza ndio ina hata baridi, hata kabaridi kana kujanga, hata kesha mnaonanga tukifanya kesha saa ile tunamalizia ndio unaona hata watu wanaanza kushunga. Saa ile tunataka kumaliza, si ndio? Sasa wakati shida inaongezeka ndio ukakaribu kutoboa. Bwana asifiwe. Na mimi nafurahia sababu naona washindi hapa. Haleluya. Sababu hujalala kwa nyumba, hujakatalia kwa kiti kwa TV. Umesema shetani sitakukalisha, naenda kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Tubarikiwe sana watu wa Mungu. Sababu si ati hatujapata matatizo. Tumepata matatizo, lakini tumesema iwe liwalo nitatumikia Mungu. Haleluya. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani. Na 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 na. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje mimi sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Nifike mbinguni kwa Baba, mpaka nifike mbinguni kwa Baba. Haleluya. Paulo alisema ati napiganga hii mwili yangu, gutuka dukaga mwili wakwa, napiganga hii mwili yangu sababu haitakagi kutumikia Mungu, na mimi naipiga mpaka ikae laini. Ni kama vile unaweza kuwa na mbuzi unataka kuingiza kwa zizi inakataa, si unaipigana nayo. Hata kuku inataka kukula nini mamboga mboga huko nje, inaharibu mahindi, si unakimbizana nayo? Hata watoto unawaambia tufuate mpaka muisike iingie wapi. Nayo hii mwili yetu lazima tuifanye hivyo. Kama ni Jumapili unasikia itaki kuamuka, itaki kwenda kanisa, kama saa hii kunakuwa na mamvua mvua na matope, inakuambia inataka kupumzika, na wewe unaiambia utaenda, utaenda mpaka tumalize safari. Bwana asifiwe. Nilimngoja Bwana kwa subira, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu. Bwana asifiwe. Kuna wakati maisha unaona ni kama uko pahali ya uharibifu, ni kama uko kwa shimo. Ukiitana hakuna mtu anakusikia. Ukijaribu kuongea na watu wa familia yenu hakuna mtu anakusikia. Marafiki wamekuacha. Haleluya. Hata watu wa majirani wanaanza kusema huyu naye amekuwa wimbo yake tu ni mashinda mashida, wanakuacha. Hiyo ni shimo ya matatizo. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema hata yeye alikuwa katika hiyo shimo, lakini alipomlilia Mungu, Mungu akampandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Katika Bwana asifiwe. Udongo wa utelezi. Unajua kuna udongo wa utelezi. Ukitaka kutembea hivi kila pahali, jaribu biashara, ukijaribu na tereza. Ukijaribu hata ndoa ndio hiyo inatetemeka. Hata watoto shule mtetemeko, mtelezo. Ukijaribu hata kakazi kuandikwa kishida inaingia. Hiyo ni utelezi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anapokuja alinisimamisha miguu yangu mwambani, mwambani, mwamba, jiwe imara.
Yes.
Haleluya. Hakuna matope. Akaziimarisha hatua zangu. Unajua saa ile uko na matatizo, hata unanga nini style mzuri ya kutembea. Unaendanga ni kama unataka kuanguka, miguu haina nguvu, hauna ushujaa sababu uko labda hata hukushiba vizuri, pesa ya nini mfuko hakuna, watu wakiongea we unanyamaza, utaongea useme nini? Wakiongea mambo ya kuchanga we utasema nini? Hauna kitu. Mtu anakuanga ni kama unatereza tereza. Hata mkiwa pahali kwa gari watu wakipiga mastori wanashindwa, oh, wanachekeshwa na nini sasa? Nini nawafurahisha? Vile mimi niko na mastresi, hata pesa ya gari yenyewe najitetea kwa conductor. Na vile hawa wanafurahia wanacheka. Unajua unawaangalia unakasirika na wajaongea mambo yako, ni wanafurahia tu maisha. Lakini wewe stress zako hata kwa ploti mtu anasemanga watu wanamchekelea. Sababu unaona ni kama wao na sababu ni kama wanaona shida zako. Bwana asifiwe. Hiyo ni utelezi. Lakini Mungu atakapokuja ataziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao Tumainia Bwana. Haleluya! Mungu atakusimamisha mpaka wengine watajua Mungu sababu yako. Wengi watashukuru Mungu sababu vile Mungu atakutendea. Haleluya! Hata kama ni biashara unaona inafifia, inafifia, Mungu ako na uwezo wa kuja na kukubadilisha. Haleluya! Hata kama ni kazi pahali unafanya unachukiwa, unadharauliwa, Mungu anaweza badilisha. Bwana asifiwe. Si alibadilishia Yusufu? Ule mama alikuwa anamtesa, Yusufu akakuwa mkubwa wake. Ule askari huyo alikuwa amemnunua Potifa, Yusufu akakuwa mkubwa. Alikuwa anaambia wewe, wewe, wewe Potifa, wewe hebu kuja. Anaambia yes sir. Amekuwa mkubwa. Na Biblia haituambii pahali Yusufu alijilipisia kisasi kwa huyo mama mwenye alimtesa akamweka jela. Alitulia, lakini Mungu alibadilisha. Unafikiria huyo mama alikuwa anafikiriaje? Akiona Yusufu ndiye mkubwa, kila watu wanamuinamia ndio awapewe chakula. Hata huyo bwana yake ni Yusufu ndiye alikuwa anamlipa. Imagine, Mungu anabadilisha. Usijali hata kama unaenda kufua nguo, wanakudharau. Bwana asifiwe. Saa ingine unaenda unagonga mlango kama hii wakati wa matope, akikuja hataki uingie, anasimama kwa mlango. Anasema, "Oh, oh, Mama Kariuki." Anasimama kwa mlango. Leo hakuna kazi lakini wewe enda nitakupigia simu. Ana imagine vile umenyeshewa ukalie kwa kiti yake. Hiyo miguu yako hata kama utatoa viatu uingize kwa nyumba yake. Anakwambia, "Oh, leo wacha enda tu nitakupigia simu," hata hutaingia kwa nyumba. Anakudharau. Siku atakuonanga hivi anasema ni yeye ama sio yeye. Ule ni Mama Shiru, ni kama yeye, ni kama anakaa yeye. Sababu Mungu anabadilisha. Na ndio Daudi anasema, hata akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Heri aliyefanya Bwana kuwa tumaini lake. Bwana asifiwe. Tufanye Bwana kuwa tumaini letu, tusife moyo. Haleluya. Siku moja nilikuwa nimelala hospitali, nawaambianga huko hospitali ya Kijabe, nilikuwa mgonjwa, nikakaa nyumbani nikagonjeka, mwishowe nikapelekwa hospitali. Nilipokuwa huko nilikuwa na shida sana, si kuona kama nitatembea tena na mguu yangu. Nilikuwa naona sasa sitatembea. Nilikuwa naambia Mungu, siku ukinifanyia muujiza unitoe hapa, nitakutumikia kabisa bila kuchoka. Na Mungu alinitoa. Lakini wakati Mungu alinitoa nilisahau. Mtu anasahau Mungu. Saa ile uko kwa shida, saa hiyo hata ndio unalilia unasema, "Aki Mungu nikumbuke, nitoe kwa hii maneno, nitakutumikia." Ukitoka tena unasahau. Mungu wetu atubariki, sababu atatutoa kwa matatizo. Bwana asifiwe. Na jambo lingine nikwambie, Mungu akikubariki kama vile wanafunzi walibarikiwa, walilala usiku mzima wakitafuta samaki wakakosa. Wakati Yesu alikuja aliwafanyia muujiza, samaki zikajaa kwa boat. Waliona boti yao itafanya nini? Itaanguka. Wakasema nini? Siri. Mungu akawapatia siri, wakaita wenzao, kujeni mugawe samaki, mchukue samaki wengine, ndio meli isifanye nini? Na wewe ukibarikiwa na Mungu usisahau na wengine. Wacha kusema wengine ni wavivu. Najua hivyo ndio tunasemanga. Ati huyu amekuwa mvivu, anatakanga tu nimpatie. Kazi yake tu ni kusema ako na shida, ni mvivu. Sio kuvivu, yani sio kuwa mvivu. Ni vile wewe baraka yako imekimbia kuliko yake. Na yeye yake ikifika utashangaa. Bwana asifiwe. Afadhali panda kwa watu. Panda kwa yani upande mbegu kwa maisha ya watu. Ili wakati wewe naye utakuwa uko chini, Mungu atatumia hawa watu kukuinua. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anajitoshelesha. Na ndio Yesu anasema kuweni na ushirika wawili ama watatu, mkutane kanisani, muombe ili Mungu awe pamoja nanyi awabariki. Bwana asifiwe. Na wakati Yesu alikuwa anaenda alisema, msitoke kwa nyumba ile ya maombi, endeni mkutane pale mkiwa pamoja, mtu asirudi kwake. Endeni mkutane hapo, ndio kipawa ya Mungu itakuja. Bwana asifiwe. Wakati uko katika shida, akili yako inakuambianga hii maisha haitabadilika, nitakaa hivi milele. Lakini nakwambia leo, nimekuja na ujumbe leo nikwambie, hiyo maisha unakaa hautakaa nayo kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Kwani mama anakaanga na mimba miaka 5? Si ni miezi? Unahesabu miezi, unahesabu miezi. Hiyo miezi ikifika 9, si hiyo unapata mtoto. Hiyo uchungu inatoka, unapokea baraka. Hata wewe matatizo unakaa ni ya muda.
Kile kitazaliwa kitazaliwa, na kitazaliwa kitu kizuri, kitazaliwa baraka. Bwana asifiwe. Uvumilie watu wa Mungu, usife moyo. Haleluya. Isaya 40 anatuambia kwamba hapo 29 na mpaka 31 kwamba wanaomngojea Bwana watatiwa nguvu mpya, watawekewa mabawa, wataenda kama nini tai. Mwingine saa hii unaenda ni kama kukuruma hivi, hauwezi kuenda. Mungu akikuja atakutia nguvu, atakuweka wacha miguu, atakuweka hata mabawa, utaruka, watu watakuwa wanakutafuta wanakukosa. Bwana asifiwe. Ungojee Mungu. Watu wa Mungu walingojea Mungu. Ayubu alingojea Mungu, matatizo iliwaka kama moto, ng'ombe zikaisha, mambo ikaisha, magonjwa ikakuja, hakukana Mungu. Hata wewe usikane Mungu. Bwana asifiwe. Shetani anatakanga ukane Mungu, usikane Mungu. Bwana asifiwe. Kuna ndugu yetu moja Petero alienda majaribu akaona hapa nitakufa, alikana Yesu mara ngapi? Lakini nashukuru Mungu maana Roho wa Mungu alikuja akamsaidia, akabadilika, akalipa hiyo mambo. Wakati Yesu alimkuta pale kwa bahari, alimwambia Yohana, Petero wa Yohana, unanipenda? Akasema nakupenda. Akaulizwa tena, aliulizwa mara ngapi? Ndio alipe hiyo deni ya kukana Yesu. Na wewe sitaki ulipishwe. Ukikana vile tuliambiwa na pasta hapa ati ukikosa kupita mtihani utarudia. Na wewe ukikana Yesu lazima utarudishwa mpaka utambue, ukiri Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Ayubu alivumilia mambo mengi na Mungu alikuja. Akasema Ayubu 19:25 kwamba najua nini wangu, mkombozi wangu yu hai, atakuja, ataniinua tena, atasimamisha miguu yangu vizuri. Haleluya. Na ni kweli Mungu alikuja kwa Ayubu. Si alikuja akamlipa mara mbili. Hata Danieli aliteswa na watu akatupwa kwa nini ya simba. Si mwishowe Mungu alimkujia na akamtoa. Bwana asifiwe. Labda hata wewe saa yuko kwa hiyo shimo ya simba katika maisha, lakini Mungu anakuja. Haleluya. Hautauawa na masimba, hautauawa na matatizo. Tunaelekea mambo ya shule Januari, tunaelekea mambo ya watoto. Usikuwe na stress. Amini Mungu anakuja, na hiyo siku itafika. Mungu ako na njia yake. Waisraeli walipofika kwa bahari, si walianza kushindwa watapita wapi? Mungu alikuja akatengeneza njia. Hakutengeneza njia wakiwa jangwani, alitengeneza njia saa ile wamefika hapo kwa bahari. Hata wewe wakati utafika siku ya shule, hapo ndio Mungu atatengeneza nini? Njia. Bwana asifiwe. Kaa kwa imani. Haleluya. Waisraeli walikaa, chakula ikaisha jangwani, wakasema sasa tumekufa jangwani. Mungu alileta chakula, alitengeneza bakery, mikate hata haijawahi julikana duniani vile ilitengenezwa, maana yeye ni Mungu muumba wa yote. Mungu atakuumbia baraka zako. Usijali. Haleluya. Kuwa na imani kwa Mungu. Haleluya. Kwani Hana alidhihakiwa miaka moja? Alitusiwa na Penina miaka mingi. Biblia inasema Penina alikuwa na watoto, sio mtoto mmoja, alikuwa na watoto. Hiyo ni kumaanisha ilikuwa miaka mingi. Na Hana alivumilia. Alivumilia. Siku moja Mungu alifungua na akapata mtoto. Kwanza alipata mtoto mmoja, alafu akarudisha nyumba ya Mungu, akaongezewa wengine wangapi? Watano. Hiyo mkumbukange hiyo. Hana aliongezewa watoto wengine wangapi? Watano. Na huyo Samueli akakuwa ndio kiongozi wa nchi mzima ya Israeli. Haleluya. Hata wewe matendo ya Mungu atakayoyatenda watu watashangaa. Haleluya. Watu watashangaa. Bora uvumilie, ungojee Mungu, usife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa anatusiwa, bwana yake hangemsaidia, wasista yake wangemsaidia, alikimbilia kwa nyumba ya Mungu. Alikimbilia kwa Mungu na Mungu hakumwaibisha. Alikuja, akakuja, akamtendea mambo mazuri. Mungu wetu atutie nguvu. Mungu wetu atubariki. Hata kama unapitia katika moto, Biblia inasema kitabu cha Isaia 41 kwamba hata ukipitia katikati ya bahari hautamezwa na hiyo maji. Hata ukipitia kwa moto hautachomeka na hiyo moto, maana Mungu atakushika na mkono wake. Haijalishi unapitia wapi saa hii. Labda unasumbuliwa na malipo ya nyumba, labda unasumbuliwa na mambo ya chakula, labda unasumbuliwa hata na kazi ama biashara, hata magonjwa, ama labda nyumbani kuna shida katika familia yenu, mnangojewa kutafuta harambee sababu ya kutibu mtu mmoja wenu. Mambo ni mengi, lakini haya yote Biblia inasema Katika Zaburi 19:34 kwamba mambo ni mengi, maovu ni mengi yanayokuta mtu mtakatifu, lakini Mungu huja na kumuondolea hiyo matatizo yote. Yako sio mengi kuliko ya wale watu walikuwa mbele. Wale walikuwa mbele walikuwa na mingi kuliko yako, na Mungu aliwashindania. Hata wewe atakushindania, hata mimi atanishindania, hata sisi wote atatushindania. Bwana Yesu asifiwe. Tusife moyo watu wa Mungu. Tuwe na moyo mwenye imani. Tuwe na moyo umejaa imani. Yesu alisema Yohana 14, usifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu na mumwamini Yesu, maana yeye ndiye tumaini letu. Haleluya. Wanaomtumainia Jehova ni kama mlima gani? Zayuni, hautatingizika kamwe. Haleluya. Yeremia 17 mstari wa 5 kwamba kulaaniwa ni yule anategemea mwanadamu. Lakini mstari wa 7 inasema heri amtumainie Jehova, maana atakaa kama mti uliopandwa kando kando ya nini? Ya mto ya maji. Hautanyauka, hautakauka, hautakosa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumainie Mungu. Angalia macho yako kwa Yesu, angalia macho yako kwa Mungu, na atakubariki, atakushindania yote. Bwana asifiwe. Ningependa tusimame tunapomalizia. Ambia Mungu kwa kinywa chako, kwa maneno yako, na kutegemea na kuamini. Bwana asifiwe. Simama tu kwa miguu yako, tuambie Mungu na kutegemea na kuamini na kutumainia, nitakungojea na ninaamini unakuja. Anza sema kwa mdomo wako, maana unachokiri kwa kinywa chako ndiyo itakayotendeka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Maneno unayosema Ayubu, katika Ayubu 28 mstari wa 22 kwamba utataja jambo nao hiyo unayotaja ndiyo itatendeka. Bwana asifiwe. Asante Mungu, maana tunakutarajia, tunakutegemea, tunakungojea. Unasema yeyote atakaye kutumainia hautamwaibisha. Tunakushukuru Mungu. Kutana na mahitaji yetu. Kutana Bwana wa majeshi na maombi yetu. Ukaweze kukutana hata na maisha magumu. Kutana Bwana na mambo yanayofunga baraka za watu wako. Ukaweze kutubadilishia maisha. Ukaweze kutuletea Bwana wa majeshi hata mwangaza katika maisha yetu. Bwana wa majeshi, ukatufungulie milango iliyofungika. Wagonjwa uwaponye, waliofungiwa uwafungulie, waliolemazwa chini wainue tena, ambayo mioyo yao inasikia kuishiwa na nguvu, ukawatie nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Wagonjwa Bwana wa majeshi, wewe ni daktari mkubwa, uwaponye. Wale Bwana wanaona giza, ukaweze kuwapa nuru yako katika jina la Yesu Kristo. Ambao wametengwa na kuchukiwa, hata wamenenwa maneno mabaya, Bwana wa majeshi ukanene maneno ya baraka katika maisha yao. Hata walioambiwa hawataweza, ukawanenee kwamba wataweza katika jina la Yesu Kristo. Walioitwa majina ya umaskini, walioitwa majina ya kushindwa, uwabadilishie majina vile ulibadilishia watumishi wako kina Yakobo ukawaita Israeli. Hata Abrahamu aliitwa Abrahamu maana hakuwa na mtoto, ukamuita Abrahamu baba wa mataifa mengi, baba wa majeshi. Hata Sarai akaitwa Sarai, alikuwa anadhihakiwa maana hana mtoto, ulimbadilishia jina ukamuita Sara maana aliitwa mama wa taifa. Asante Bwana wa majeshi, twakuheshimu na kukushukuru. Asante Bwana wa mbinguni, panua maisha yetu, panua maisha ya watumishi wako, panua ndoa za watu wako, panua biashara, panua hata masomo, panua hata ndoa. Bwana wa majeshi, ndoa zilizokuwa na msukosuko Baba ukazirudishe, ukazirejeshe katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana. Mwezi huu wa Disemba ambao Bwana tumeingia, tunaomba Bwana wa majeshi, wakati wengine wanafurahia, nasi Bwana utupe furaha yako, utupe baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanaposema wanaenda kukula na kunywa, nasi Bwana tupate baraka zako na ushindi wako Jehova. Uwafungulie watu wako waliofungiwa, uwafungulie Bwana waliofungiwa katika mashida ya madeni, uwafungulie Bwana, uwabariki Jehova, uwalipie madeni kama mama aliyekuwa na madeni ulimlipia Jehova.
Katika jina la Yesu. Uliyeponya vipofu, ponya watu wako. Uliyeponya walemavu, Baba, ukaponye watumishi wako wanaokungojea kwa uponyaji, uwaponye Jehova. Wanaokungojea kwa amani, uwapatie amani, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Asante. Kuna wengine hata watu wao wamefungiwa jela, hawajafanya mambo mabaya. Bwana wa majeshi, familia inakulilia ili uwatoe kwa jela, watoe vile ulitoa Petero kwa jela, katika jina la Yesu. Wengine watu wao wako hospitalini, wanapanga hata kufanya maharambee. Baba wa mbinguni, ukawatetee Jehova, watu wao watoke hospitali mara ya kwanza wapone, halafu watoe katika hospitali katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni. Wengine wanataka kuchukuliwa mali yao sababu ya madeni. Tenda miujiza katika maisha yao. Tenda miujiza Bwana katika maisha yao. Ubadilishe maisha haya ili yawe maisha ya kulitukuza jina lako. Daudi alikulilia akakungojea, nawe Bwana ulikuja ukasikia kilio chake, ukamtoa miguu yake kutoka kwa matope, ukamsimamisha juu ya mwamba. Asante, simamisha watu wako Baba katika jina la Yesu Kristo. Tutasikia ushuhuda kwa mambo unayoyatenda katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru, twakuheshimu, twakuinua, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shangilie Bwana Yesu. Amen, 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 amen. Tunashukuru Bwana maana ametutendea. Tunaamini katika kiroho mambo inatendeka na tutapokea katika jina la Yesu. Tusife moyo, tuamini Mungu, tumtegemee. Na wewe Bwana amesema atakutia wimbo mpya. Wacha vile unakuwa na hali ya kulia na kuteta. Biblia katika Zaburi 30 mstari wa 5 inasema, kilio hulala usiku mzima, lakini asubuhi kuna kuja furaha. Saa hii uko katika usiku wako, uko katika kilio, uko katika mashida, lakini asubuhi yako inaja, maana Mungu yu pamoja nawe. Atakuletea furaha na ushindi na baraka, na utasifu Bwana. Utakapobarikiwa, mtukuze Bwana, hata mtolee Bwana sadaka za shukurani. Mwambie Bwana asante kwa vile umenitendea, na hata kusimama na kazi ya Mungu, maana Mungu ametuleta, ametuweka uhai ili tumfanyie kazi katika jina la Yesu. Mungu wetu atubariki na atutendee mema. Amen. Amen.
For watching. God bless you. Bye bye.